Kijani kimetawala, uoto wa asili uliotawaliwa na miti ya migunga pamoja na mibuyu. Hii ni hifadhi ya Tarangire. Safari Tanzania tunawasili hapa. Tupo hapa kuona uzuri wa hifadhi hii inayosifika kwa kuwa na tembo wengi tena wakubwa.
Nakaya Sumari.
Run.
Mzee. Leo mzee sio mchezo.
Mambo vipi? Eh.
Nikupigie saluti au?
Eh,
Au kuna ile hivi.
ile simama yako ile.
Yaani sasa ile ukienda kule ukianza kutoa njoo karibu sana bwana.
Mimi sikaribishe, mimi si mwamba wa kaskazini.
Mwamba kaskazini kwa nyumbani.
Ah, I love that.
Lazima kuna nini? Mwamba kaskazini lazima karibishwe.
Hello, sir.
Hello.
I'm happy to see you.
Mimi naitwa Anuari Mkama.
Nice meeting you. Yeah.
Shukuru sana msalimu kuja, tumekuja Tarangire.
Karibu sana.
Sawa sawa, tumekuletea Joh Makini.
Karibu sana. You're Makini. Naam. How are you?
I'm fine, how's you?
Kweli sana.
Fine. Karibu sana.
Unajua
Asante sana.
Yeah.
nilikuwa najiuliza sasa, unajua ukihifadhi na jinsi ulivyokuwa mhifadhi Devi, ile hug za hivi, Joe akasema hii hapa ni naweza tukashuti hii hapa nini hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Hii hapa hii.
Hii hapa. Sasa clip moja lazima uipige hapa.
Itabidi nipige naye clip moja. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa, tumekuja na Kaya Sumari, tumekuja na Joh Makini leo kufahamisha mambo ya Tarangire.
Karibuni, yeah. Ndio. Ndio.
Tumekutana mara kadhaa, lakini jina la kwako leo nataka nifahamu.
Ndio. Ndio.
Ni jina la Kimasai, lakini maana yake hasa ni nini?
Ndio.
Maana kila jina la Kimasai, huyu Masai nusu, huyu Masai theluthi, huyu theluthi kwa maana ameishi na
Ndio. Ndio.
Na chembe chembe
Wamasai.
Ndio.
chembe.
Huyu Masai nusu amegawanyika.
Ndio.
Katika side moja hapo ya wazazi mmoja Mmasai.
Ndio.
Lakini Lusuruchi maana yake nini? Inawezekana pata hata kulitamka nimelikosea labda.
Tarangire ni hifadhi kati ya hifadhi tano zilizoko kanda ya kaskazini,
Yeah.
Sawa sawa.
ikiwa namaanisha Kilimanjaro, Arusha National Park, Mkomazi, Manyara, halafu Tarangire.
Yeah. Manyara.
Hizi tunaziita hifadhi tano zilizoko kanda ya kaskazini. Sasa hifadhi hizi ndo hifadhi kwanza zinazojulikana kwamba ndo hifadhi at least mama kwa TANAPA, ukiacha Serengeti kwa sababu Serengeti
Sawa sawa.
Ya iko kaskazini.
haiko kaskazini, iliko magharibi ya.
Ile ipo magharibi eh? Sawa sawa.
Sasa hifadhi hizi ndizo zimekuwa na chimbuko kubwa sana la utalii, ikiwepo na mji wa Arusha, ikiwepo na uwanja wa kimataifa wa KIA, lakini pia na uwanja mdogo wa ndege ulioko hapo Kisongo.
Yeah. Kisongo.
Kisongo.
Hifadhi hii ni rahisi kufikika kwa sababu haiko mbali na Arusha, ni almost like 120 km kuja hapa.
Aha.
Kwa hiyo is almost 1 hour kufika hapa.
Aha, sawa sawa. Wana.
Yeah.
Sasa ina sifa moja tu, kwanza ndio the highly visited national park.
Yeah. Hii kuliko Serengeti?
Yes. Yes, the highly visited national park.
Ah. Ah.
Okay.
Tuna idadi kubwa sana ya watu wanaokuja hapa kutembea.
Sawa sawa.
Sawa, kwa sababu it's easier to be reached and easier to go compared to Serengeti.
Okay. Sawa sawa.
Idadi ya Serengeti inaweza ikawa kubwa, lakini wale kumbe wana siku 5, wana siku 6.
Kubwa. We wana siku 5 na kaa pale.
Lakini watu wanakuja hapa, wanaondoka, wengine wanakuja. Kwa hiyo we are highly visited.
Kwa tafsiri hiyo mtu wa Serengeti.
Yeah.
Yani uwezo wa kuwa na watu tofauti kwa wakati mmoja ni mkubwa kuliko unavyofananisha na
Ni mkubwa.
Na yeah.
Serengeti.
Kabisa.
Sawa,
Kwa hiyo ni kivutio kikubwa.
Yeah, yeah.
Lakini tuna makundi makubwa ya nyati, tuna spishi nyingi sana za ndege.
Yeah, yeah. Sawa sawa, Yeah.
Yeah, tuna swamps, sehemu ambazo zina maji, kwa hiyo tuna aina fulani pia ya ndege wa majini wanapatikana.
Yeah. Aha. Yeah. Kwa nakushukuru bwana.
Kwa leo
Sisi labda tuingie tu ofisini dakika chache tu asaini
Asante sana. Eh,
Aha.
njoo alafu tuendelee.
haya.
leo ataonekana sababu amekuja na mtu mwenye nyota kali.
Karibu sana.
Nyota kali yenyewe.
Watoto wataonekana leo.
We.
Leo tutawaona.
Umetisha sana.
Mweusi mwenyewe original.
Kabisa.
Yaani mnachoma moto ili
Tunababua angalau majani kwanza. Unapobabua unaua wale mbung'o, wanapungua.
ambao jamaa Joh Makini anaogopa sana. Hebu muangalie Joh Makini aliyovaa nguo nyeusi hapa. Hifadhi anatoboa kwa mbungo kweli?
Na
Maana mbungo si ndio weusi huyu, atatoboa kweli?
mbung'o wakiingia huko watang'ata.
Kwa sababu ya nguo nyeusi.
Watang'ata. Nguo nyeusi.
Waje andae yani.
Ajiandae.
Kwa hiyo mkibabua mbungo anapungua.
Se, kweli.
Mbung'o wanapungua, lakini pia unakuwa umepata malisho laini kwa ajili ya wanyama.
Jua linaelekea kuzama, lakini uzuri wa Tarangire upo pale pale. Ndio maana tunaamua kutembea kwa miguu huku tukipata maelezo kutoka kwa mhifadhi. Kuzama kwa jua kunamaanisha tunaelekea hotelini.
Hapa tupo kwenye bonfire ndani ya Tarangire Safari Lodge.
Ndio.
I said bonge moja la view.
Yeah. I think one of the selling points ya hii sehemu ni Lakini mimi kilichonivutia wala sio view, niwaambieni sasa.
view. Yeah.
Bwana, hawa watu pale reception huwa kuna time tembo wanapita pap, ama naongea uongo?
Kweli.
Wanapita pap tembo Pale reception kiingia wanapita tip.
Wanapita.
Yeah.
Video nimeziona nyingi sana za tembo
Umeziona,
Reception unamaanisha wapi? Yaani huku
pale mapokezi pale.
pale tulipoingia pale mapokezi.
Pale mapokezi.
Wanapita wanaelekea wapi?
Wanapitaga
Wanaelekea hivi.
Wanaelekea kule kwenye path yani.
Wanapita huku kwenye swimming pool.
Maana hata na mtu anakatiza.
Lakini kuna mti pale nimeonyeshwa asubuhi
Hawana shida na mtu.
Say, beautiful.
kwamba kuna mti fulani una vimbegu fulani wanaenda wanautingisha titi titi unakula, unaitwa mduguyu.
Ule mduguyu unaitwa mduguyu. Mduguyu. Mduguyu eh.
Ah, eh,
Unatikisa na kichwa, kishadondoka na moja
Wanakula.
eh.
moja tu.
Kwa hiyo ni mti wao pendwa, eh?
Kwa hiyo unakaa masaa
Inachangamsha, inawachangamsha fulani.
Hamna. Sio marula hiyo. Hii ni kawaida. Lakini unakuja kila mwaka.
Kila mwaka, eh?
Kila mwaka.
Msimu gani wanapita?
Sana sana mwezi wa 10, 9 wanakuja.
Ah, inabidi turudi.
Mbegu ikishaiva unasikia harufu wanakuja.
Ah, harufu yake ikoje?
Kama ina utamu tamu fulani hivi.
Kama pipi, ah, kama sukari sukari hivi.
Unaisikia harufu ya sukari.
Kumekucha, siku nyingine inaanza. Tunafanya utalii wa matembezi tukiwa na Brendan, mwekezaji na mzaliwa wa hapa hapa hifadhini Tarangire. Brendan anatuambia tutaelekea uelekeo karibu na mto Tarangire. Eneo hilo wanyama wapo wengi, wanapenda kupita, hususan tembo. Joh Makini anaonekana yupo fit na hana hofu yoyote, ila hachezi mbali na wahifadhi.
Hauwezi kushuka kwa mguu hapo. Hamna sehemu ya kushuka kwa mguu hapo.
Hamna. Tutaenda hivi lakini tutashuka huko.
Tunashikia hapa.
Don't walk beyond this line. Yeah.
So tunashikia hapa.
Tunaenda hivi.
Shangaa kitu nimeshasikia, mimi naogopa heights.
Lakini kwanza nitawapa briefing kidogo.
Ah, okay.
Kwanza nitawapa briefing.
Briefing, briefing.
Briefing.
Sasa jamani, karibuni kwenye walking safari.
Aha. Yeah. Joe, kuna briefing hapa.
Tumkaribishe nimkaribishe Joe au nikaribishe nani?
Yeah.
Jo.
Mimi ndo mgeni kuliko watu wote hapa.
Wewe ndo mgeni kuliko wote hapa. Sisi
Ah, bwana.
Au Safari Channel vyovyote.
wengine tushafanya walking safari.
Okay.
Kwa hiyo nataka nitoe tu briefing fupi kabla tujatembea porini.
Yeah. Yeah.
Yeah, sawa sawa.
Kwa sababu unajua porini kuna wanyama hatari. Sawa. Lakini hawazidi wa binadamu. Binadamu ndio mbaya. Wanyama hawana shida. Kwa hiyo tukiona mnyama tutakaa na ubali kiasi fulani ili tusiogopeshe. Tutawapa distance nzuri. Kwa hiyo mimi nitatembea mbele, nyinyi mtanifuata kwa nyuma. Tukiweza kukaa kwenye mstari moja na tusipishane sana, kama mita 1 tu. Sawa. Alafu tukiwa tunatembea tunakaa kimya tu. Ili kama kuna chochote kule mbele yetu mtasikia. Tuko sawa?
Hapo tuko sawa.
Hapo tuko sawa.
Good.
Haya, tuanze tu.
Tunaenda hivi.
Twende hivi, tunazunguka hapa.
Baada ya maelezo ya Brendan, tunaanza rasmi utalii huu wa matembezi. Hali ya hewa ya Tarangire ni nzuri, inayoruhusu kutembea umbali wowote unaotaka.
Hapa kulikuwa ni sehemu ya massage zamani.
Okay.
Watu wanafanya massage zao hapa.
Yeah.
Sasa hivi ni sehemu ya labda kufanyia yoga,
Okay.
kunyosha nyosha tu mwili au private sundown kama wanataka hiyo ya kwao, labda Unakuja hapa.
Yeah.
Hii ina faida kubwa sana kuliko kufanya kwa gari.
Umeona?
Sababu hii unafikia vitu yani.
Ah, wewe si unasema hivi hujaonana na tembo uso kwa uso. Hapa maneno yako bado.
Tembo mimi simuogopi.
Lakini hata hivyo unajua unaweza kumsogelea tembo. Hana habari na wewe. Unacheki upepo, unacheki unaangalia eneo. Naweza nikamsogelea hapa na hapa, hana habari na mimi.
Upepo unaenda hivi
kidole.
Unaangalia tu kidogo, unaangalia mwelekeo ya majani sana inavyotuelekea hivi. Upepo unakuja hivi.
Unaenda ufuate upepo.
Unafuata upepo sasa.
Unafuata upepo.
Sasa kama upepo unaenda hivi, tembo wako pale chini ya upepo, dakika 0 unapata harufu hapo.
Kwa hiyo ufuate upepo, usiende against upepo.
Unaweza kumsogelea hapa na hapa. Hana habari na wewe. Lakini upepo ukigeuka tu.
Ngoja. Yaani wewe kama mimi ni tembo, upepo unakuja hivi.
Wewe usitokee kule.
Nitokee huku. Haya. Lakini chatu akikukamata akaanza kujisokota. Najiuliza tu kama unafanya walking safari. Wewe una bunduki, mwingine ana bunduki. Yule unamfanya fanyaje? Maana yule hata kumshoot utamuua na aliyemkamata. Unamfanya fanyaje?
Chatu. Unajua meno zake zilivyo kama sani. Kama ni ndoano. Yamekaa hivi. Kwa hiyo unavyozidi kuvuta yanazidi kuingia ndani. Hizo meno. Hapo na meno mingi yamejaa mdomoni, yamekaa hivi. Kwa hiyo baada ya kuvuta unamsukumia ndani. Unasukumia mkono ndani, alafu unafungua mdomo wake. Lakini ukivuta
kwa sababu si ndo amesha kuzunguka sasa, ama wewe unaona mtu amekamatwa na chatu ndio hivyo unafanya?
Utaweza?
Sasa ile manguvu yake ama unamkata in half.
Sasa kama una kisu unaweza kumkata. Lakini bila kisu au kifaa ni ngumu.
Lakini sheria za wanyama zinakuruhusu kwenda kumzuru yeye kwa ajili ya kumwokoa mtu. Inaruhusiwa.
Kuongea na mhifadhi hapa.
Kumwokoa mtu lazima inaruhusiwa.
Inaruhusiwa. Ndio. Baki kajaba Unaweza kuona da, yani ni hasara sana kumuua huyu chatu.
mtu.
Ngoja tu ameze huyu unakaa.
Kwa mnyama unaacha anakula kwa sababu na yeye ni chakula chake.
Lakini pia chatu mpaka aje kufikia na kumeza wewe Very rare, yani ni kidogo, mara chache sana.
sio rahisi.
Labda umelala mazima.
Ana sumu.
Ila mara nyingi tumbili nyoka anakamata.
Umesikia ile story ya chatu kama anatoa harufu ya ubwabwa? Anatoa.
Unasikia anaposema bwana eti anaenda kijijini anameza mbwa anarudi zake.
Harufu ya ubwabwa.
Kama umeiva ni sahihi kabisa, sio
kabisa harufu ya ubwabwa anaitoa.
Ndio hiyo
inakuwa inakuaga labda ile anakuwa anatoa ile gamba anavyokuwa kuna muda fulani hivyo ukifika anajivua gamba, mara nyingi ndio utasikia hiyo harufu.
Kwa sio ni kumkamata mnyama, yeye kwa sababu anapojivua, sio kumkamata, sio trick ya kumkamata mnyama.
Inategemeana pia, lakini kuna hiyo pia kwamba akitaka kufanya hayo mawindo yake pia anatoa hiyo harufu.
Sasa jamani, nasikia harufu ya pilau hapa.
Unamfuata.
Kama yule jamaa anaitwa Kavila anapopenda ubwabwa, sasa atakuwa analiwa kila siku na tumeshamsahau sasa hivi.
Ah, bwana wewe.
Sauti za ndege zimetawala zaidi.
Kware.
Kware. Bwana huyo mkubwa, msikia kitendo chake.
Ndio huyo.
Nani anajua huyo?
Tuanze na Joe.
Yo, huyu nani?
Nimeshajua. Twiga.
Am I right?
No. Sio twiga.
Akaya.
Mimi na mimi nilikuwa nasema twiga.
Basi umepotea.
Naomba nipe nafasi nyingine.
Aya, mpe nafasi.
Nafasi ya pili ya upendeleo. Ya mwisho ndio ya mwisho lakini.
Ajabu ajabu.
Twiga bwana.
Sio.
Huyu nani bwana?
Sasa saundi za Anuari sasa.
Lazima tumkague sisi wataalamu wa hifadhi. Kwa tunaangalia sehemu ya brain.
Chekini sasa saundi za Anuari hapa ndo.
No, sisi ni wataalamu lazima tuangalie. Yaani hapa hata Brandon mwenyewe ashajua mimi napatia.
Kumbe mwenyewe unajitafuta.
Yaani kwa sababu naangalia features nyingi sana.
Kumbe unajitafuta. Hata mimi ningeangalia hivyo ningegundua.
Hadi nahesabu meno.
Eti anahesabu meno bwana tena.
Nani bwana?
Kuna mweko
Huyu ni jamii ya swala huyu. Kusema swala nani lakini ni jamii ya swala.
Angalia sasa mambo ya Anuari.
Jamii ya swala.
Nataka maki ngapi hapo? Nikupe nusu maki au robo?
Nipe nusu, jamii ya swala.
Ah, huyu ni punda milia.
Mkubwa hivi?
Eh, huyu ni dume.
Dume.
Eh.
Ana kichwa kikubwa hivi?
Bwana alikuwa mkubwa mno.
Eh. Huyu ni punda milia.
Alikuwa mkubwa sana.
Wanasema kwamba wakati wa uwindaji wa wanyama kama simba na wanaangalia the weakest one ambaye hatamsumbua kwenye purukushani, labda akianza mbio tu anakuchagua wewe kwamba wewe utoboi, yani anakuwa ameshajihakikishia.
Na hapa ni nani? Na hapo anapoelekea ni nani?
Sasa hapa katika baa atatoboa.
Tusikie, hebu tusikie.
Kwa sababu mimi swala ujue nitachomoka kwa spidi ya hatari. Wewe lazima ukamatwe.
Mimi dikidiki.
Angalia maviatu sasa. Za kukimbia.
Unaona?
Yeye ana bahati.
Hawezi. Hawezi.
Kwa hiyo anasema kwamba simba anachagua
Mbona hujafunga? Hujafunga mkanda.
Fashion, nakufa na fashion.
Na tena huyu ndo anamsaidia vizuri kabisa Simba, yani vijikanyaga tu chini.
Hujafunga kamba. Yaani unadondoka hapo kwa hapo.
Au akifika unamwambia bwana mzee tuongee. Mbona yanaongeleka tu haya?
Lakini kwa kifupi Brandon, yani walking safari ni salama kabisa, haina shida.
Ni salama sana. Nimefanya miaka mingi sana.
Ya.
Nimefanya kwa miaka zaidi ya 10 sasa.
Walking.
Brendan anatupitisha katika eneo pendwa la familia mojawapo ya simba katika hifadhi hii ya Tarangire, mnyama pendwa wa Joh Makini na Nakaaya.
Short. Yeah, guy, nani? Guy.
Kai. Hai.
Yule pale.
Stay.
Yuko barabarani.
Uko barabarani?
Umeona?
Yule.
Tunaamua kuwasogelea kwa karibu zaidi. Inaonekana familia hii ya simba ipo katika mawindo.
Kuna wengine kule. Bado hawajaspot.
Bado wanaangalia. Hao bado ni watoto.
Ndio maana weusi weusi.
Bado hawajawa wakubwa. Bado vijana. Ni korongoni hamna wanyama kweli.
Maana kule wako wengine kule.
Wanachungulia sana.
Muda mpaka anaitumia muda mrefu sana kuwinda.
Japo chui naye anavizia taratibu.
Taratibu.
Chui naye ni msharp sana kwa kuvizia.
Kwa aina ya uwindaji.
Unasikia? Sikia.
Nimesikia anaita.
Unaita. Hao wako 8.
Okay.
Wako 8. Hao ni vijana.
Lakini pamoja na kwamba ni vijana wanaweza wakawinda.
Wanaweza japo sio wataalamu.
Okay.
Sasa bado wanategemea mama yao.
Okay.
Mama yao pale ameshashuka bondeni pale anawinda.
Okay.
Kwa hiyo hapa wanawinda.
Wanawinda. Hapo waga sasa hivi mchana waga hawawindi, lakini kwa sababu hali ndio ngumu.
Lakini Simba
Wanaonekana wana njaa.
Ndio maana jana usiku wamekosa.
Matumbo yamesinyaa.
Umeona?
Na Simba akiwinda kuna msemo, kuna mwingine huwa anazuga, kuna mwingine ndio target.
Nategemea.
Nategemea.
Nategemea. Sana sana huyu mama mwenye mkanda anawinda mwenyewe. Anawinda mwenyewe.
Ambaye yuko wapi? Yuko wapi?
Ameshashuka pale, tutamfuata kwa pale. Sababu yeye nimeshaona akimshika nyumbu.
Kumuona akishika nyumbu.
Alishika na kuro, umeona akishika nyumbu live.
Kwa ni mkali sana.
Mkali sana. Hakosi.
Hakosi.
Ndio maana amewekewa kola ni wanamstadi.
Wanamstadi.
Ameipa jina hiyo familia, hamna jina.
Hatujawapa. Labda wanayo lakini sijaambiwa. Lakini hao ni wa hapa hapa.
Ni eneo hili.
Hawaendi mbali na. Na ndio wamepita nani kambini jana.
Ndio hao.
Ah, ndio hao wa jana usiku.
Usiku mtufanye tusilale.
Ndio hao.
Bwana, mimi nashuka bwana.
Itakuwa kweli.
Ndio hao.
Jana bwana, tunaangalia nani Champions League jana pale wakati ndo hao.
Bwana,
Wanasikiliza na
Wanaangalia na mpira Madrid anashinda.
Tumeona dikidiki wametoka chini wamepanda juu Kwa kasi hapo wakasimama wanaangalia kule chini kama
kwa kasi. kuna kitu.
Kwa maana ndio ameweka pilipili mpaka naona nyota.
Tukiona mnyama tunaweza tukamfuata taratibu. Lakini vinginevyo sipendi kuvua. Unaitwa kuvua.
Sasa kama hapo anavyoita, unasikia anaita ni anataka kujua direction au position ya wengine au inakuwaje?
Na utafuta tu mwenzie.
Ah, okay.
Kama mko wapi?
Kwa hiyo na wao wanajibu hivyo. Kwa sababu ya kwanza imetokea kule chini, alafu ya pili ikatokea huku juu. Okay. Uone wanaangalia. So wanaangalia mnyama anayekuja.
Kama amemzunguka kuna mtu.
Pale namuona kichwa tu.
Unaona.
Kwa hiyo low season Brandon, wewe unaweza ukaja ukaendesha ukachill zako hapa.
Sana tu.
Eh?
Sana tu. Sana sana jioni. Shafika saa 11 na zama zangu huko porini. Taratibu napiga picha Peke yangu.
Peke yako.
Ndio fani yangu.
Na picha, basi una picha nyingi sana.
Nyingi. Na maelfu za picha kwenye Instagram. Jina langu nitakuonyesha baadaye. Brandon.
Wewe asikuchanganye, wewe anapiga picha tu za drone za mjini.
Lakini inaweza kawa nzuri pia. Tofauti.
Tunatoka kwenye simba tunaelekea kwenye tembo.
Naona tembo yule kule kwenye mbuyu.
Yeah.
Kuna wengine kule pembeni ya barabara kabisa pale. Tutawasogelea. Kuna wengi huku.
Kweli this is the home of elephants. Eh?
Mpaka kule.
Naona tembo wakubwa sana. Tarangire nadhani ndio mbuga yenye tembo wakubwa.
Wengi.
I say, this is beautiful. Hebu ona. Da.
Kubwa sana.
Yaani unajua kila nikikaa sometimes nikiwaza kwamba huenda kuna kizazi kinaweza kisije kushuhudia vitu kama hivi.
Sogea mbele kidogo. Kuna katoto
Yaani kwamba kama kuna miaka fulani itafika hizi mbuga zitapotea, roho inaniuma sana. Tusipofanya juhudi binafsi, tusipohakikisha kwamba tunatunza hivi vitu, imagine kwamba itafika miaka fulani ambapo hakutakuwa na mbuga ya Tarangire.
Alafu na issue zile za corridor yetu tumepita, tumeangalia watu wamejenga karibu na hifadhi. Ni kitu kipoa kabisa.
Yaani piga huwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba hivi vitu vinakuwepo, vilikuwepo, tumevikuta na vinaendelea kuwepo kwa kizazi na kizazi.
Tumerithishwa,
Yeah, kwa sababu hivi vitu havitengenezwi, hivi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Brandon, kuna katoto pale chini.
Yeah.
Kamezaliwa juzi kati au kamezaliwa leo?
Mbona hata sijamuona? Yuko wapi?
Yuko hapo chini, unaona huyo mama anayetuangalia?
Kamelala.
Kuna katoto kadoncho sana kako chini.
Kwa huku
Unamuona? Sijui ni wale mapacha.
Ah, huyu amelala.
Ni wawili eh? Ni wale mapacha.
Inaweza kuwa ni mapacha lakini sio rahisi.
Lakini tuliambiwa pale na mhifadhi kwamba Tarangire ndo sehemu ina mapacha, ndo sehemu imekuja ku record tembo wenye mapacha.
Lakini vidogo. Ni kweli, na nimewahi kuona pia.
Umewahi kuwaona eh?
Lakini sio mara, ni mara chache.
Unahisi ni hao? Hao ni wawili eh?
Inawezekana.
Hapa upepo unaelekea wapi kwanza Brandon?
Kwa sababu hao wa umri mmoja vidogo.
Upepo unaelekea wapi hapa?
Hivi.
Kwa hiyo hawezi kunani eh?
Hawezi kupata.
Tunarejea Tarangire Safari Lodge.
Joe anajiandaa kwa ajili ya kuondoka hifadhini.